ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Na nyinyi wenye watoto wenu, watoeni watoto wenu waende wakasome dini. Na huo ndio wakfu mkubwa ambao mtakuwa nyinyi mmeutoa. Leo kuna mtu ameruzukia watoto 7, watoto 8, 10, 11, hana shekhe hata mmoja. Wallahi utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Allah amekupa watoto watatu, wanne, hakuna shekhe hata mmoja, hakuna mwenye ilmu hata mmoja. Haya, umekosa nini wewe? Ukiulizwa kwa nini wewe hukuandaa mtu atakayesimamia dini ya Allah kwa ilmu, utajibu nini? Hebu tujalie twafa sasa hivi, afu tunaulizwa tuna majibu gani? Mtoto wangu mmoja yuko Dar es Salaam, sijui afanya hivi na hivi, mwingine yuko Dodoma afanya vile na vile, mwingine kazi yake kuchunga. Ndio mmeletwa kwa ajili ya mambo haya. Lakini wote hao wamekuwa hivyo kwa sababu ndivyo ulivyowalea wewe. Wewe hukuwapa muongozo wewe kwenye jambo la dini. Uliona dini ni jambo jingine mbali, akitaka atasoma, asipotaka yule kapenda kusoma dini, huyu hajapenda kusoma dini. Hakuna suala la kutaka na kupenda bwana. Watakiwa watoto walelewe kwenye msingi huo, waandaliwe hivyo kwamba sisi tuwaandae watoto wetu waje waishike dini, waisomeshe dini, wawe katika maulama, wawe katika duat, kwa sababu waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hakuna mtu atakayezungumza aliyekuwa na kauli iliyo nzuri kabisa kumshinda yule ambaye analingania kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Simama utoe speech yako kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Zungumza mazungumzo yoyote katika hadhara yoyote kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa, mpaka watu wafurahi, wapige makofi au watu walie. Lakini kama si ulinganizi kwenye dini ya Allah, hauwezi kuwa na faida huo. Hamjaona watu wakipita wakihamasisha mambo mbalimbali humu, kilimo cha kadha, mifugo, ufugaji wa namna kadha, au kuzungumzia mambo ya maradhi, kujikinga na ukimwi, sijui kufanya hivi. Wote ni walinganizi, wanalingania hao. Lakini hakuna aliyekuwa na maneno yaliyo bora zaidi mazuri kuliko yule anayewalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo kazi ya maduat, watu wa ilmu. Sasa umeondoka duniani ukuacha hata mtoto mmoja wa aina hiyo, hasara. Wallahi utapata hasara. Iwe sasa wewe ulilisimamia hili na ukawatoa watoto wako kwenye njia hiyo, wao wakakukimbia na wewe ukatengana nao kwa ajili hiyo. Maana ajua wazi, mimi nikiliacha jambo hili nitakosana na mzee wangu, itakuwa ndio basi. Kwa hiyo akakitari kukosana na baba yake, lakini sio ameacha kusoma. Umerudi, basi kaa hapa, hutaki kusoma eh? Basi isiwe hivyo. Kama kweli twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuibebe dini yake, tuieneze dini yake, tuieneze risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo huo pia na sisi wenyewe tujiamulie kuyabeba mafunzo yake kwa kuyafanyia kazi. Ukiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi kwenye hili, wewe fanya hivi, fanya, hutapata hasara, utapata faida. Kuna watu wanabishana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiambiwa hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna sunna tu, wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam mtapata muongozo, mtaongoka. Si sunna tu, yule ni mtume wa Allah, ameletwa kwetu atuongoze njia sawa sawa, aturekebishe tabia zetu na mienendo yetu. Kwa hiyo unapoambiwa haya ameyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiyadharau, usione kama ni mambo ya mtu kafundisha fulani, mwenyekiti fulani, shekhe fulani wa kata, shekhe fulani wa wilaya. La, Ushaambiwa Mtume swalla salam hicho ni kitu kingine. Mtume swalla salam hicho ni kitu kingine mbali kabisa. Huyo ameagizwa kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tusiyafanyie uadui mambo hayo, tutapata madhara makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, isije ikawafikia wao fitna na ukawapata wao mtihani, ikawapata wao adhabu, ikawafikia wao ashirki, au isije ikawafikia wao adhabu kali kwa sababu ya kukinzana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.